Nataka tuingie kidogo kwenye upande wa social network. Wewe ni king of social network. Kumekuwa kunaendelea mvutano kati ya msanii Alikiba na Diamond, na siku kadhaa Ommy Dimpoz aliposti picha ambayo ukasema umemwambia kwa nguvu yako aifute, lakini ili picha ilichelewa kufutwa na Ommy Dimpoz. Unalizungumziaje swala hilo?
Nafikiri the bottom line kwamba alifuta baadaye. Hata jana usiku nilikuwa naye, tumeongea. For the first time tumekutana jana usiku. Ni kwamba alifuta na hilo bifu lilishakwisha. Mimi nafikiri Watanzania we should get into serious things badala ya haya mambo, kwa sababu nimeongea na wote nikawaambia kwamba guys, look here, mnachohitaji ni kupiga mziki, sio kuingia kwenye magomvi ya maneno. Maneno maneno, wachieni wanasiasa.
Uliongea na Alikiba na Ommy Dimpoz ama uliongea na Diamond peke yake?
Niliongea nao wote wote na tukakubaliana kwamba tunataka amani. Unaona, the best thing I could do ni kuongea nao, lakini siwezi kuwalazimisha kufanya wasichotaka. Hapana. Kuna walioitikia, kuna ambao hawakuitikia, lakini naamini kwamba kila mmoja, cha muhimu ilikuwa ni kuwapa ujumbe kwamba sisi sio watu wote tunaona vile vitu tunafurahia. Hapana, kwa sababu unajua the problem itakuwa ni kwamba kama wakifanya vile vitu alafu watu wote tukanyamaza kimya, maana yake ni kwamba wote tunakubaliana navyo. Hapana.
Ukiwa kama king wa social media, kumeibuka peji nyingi sana hasa katika mtandao wa kijamii wa Instagram, peji ambazo zimekuwa zikichochea ugomvi ambao unaendelea kati ya Alikiba na Diamond. Ukiwa kama king unazungumziaje swala hilo?
Nafikiri kama nilivyoongea nao wote ni kwamba wao wenyewe wanaweza wakalimaliza hili tatizo kwa kuacha kuingiza vitu ambavyo havifanani na mziki. The minute wanapoingiza vitu ambavyo havifanani na mziki, then inakuja problem. Lakini otherwise ushabiki wa sama it's okay, kwa sababu it's good for the music. Tunahitaji competition, lakini isivuke tu mistari ya ustaarabu, isivuke mistari ya utamaduni wetu. That's all.
Asante sana.
Asante.